God is good. Mimi kwanza ni kuleta salamu kutoka nchi ya Mulembe kule Kakamega. Leo nimekuja kumsindikiza rafiki yetu, baba yetu, naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na mimi ningependa kuomba kanisa, tafadhali tumweke Mheshimiwa naibu wa rais katika maombi. Jambo hili linaweza kaa kama mzaa, lakini yeye kama kiongozi anahitaji maombi yenyu, anahitaji mumshikilie kwa imani ndio aweze kuendelea kuwa kiongozi wetu. There is one thing mimi kama kiongozi ambaye bado nakuwa nimejifunza kwa naibu wa rais. Wakati kulikuwa na fujo kabisa, when there was a storm in his political life, wakati walikuwa na mbandua katika kiti yake, he showed a very good example na tungependa Wakenya wote wafuate mwenendo yake. Yeye alitulia, yeye hakuenda kuincite any violence against any community. Mheshimiwa Naibu wa Rais, that is a quality that I want to assure you has inspired generations and generations. Mimi ningependa kuomba leo, mnaweza kuwa mmefaulu kumtoa kama naibu wa rais. Ningependa kuomba wale ambao walipanga kuondolewa kwa Rigathi Gachagua, mjifunze kwake. In 2027 wakati sisi tutawatoa, pia nyinyi msilete maandamano na msilete vita. Ama mimi naongea vibaya jameni? Si wa kwetu vile Rigathi amekuwa. So mimi ni kuomba tu kanisa imshikilie kabisa na tumuombee, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Nataka kumalizia. Asante sana, tumpigie Cleophas Malala.